La uzinduzi wa ugawaji wa vitabu vilivyoshinda katika Tuzo ya Taifa ya Mwalimu Nyerere. Pia natoa pongezi za dhati kwa washindi wa waandishi kwa kazi nzuri mliofanya. Naelewa kwamba kazi hii ilikuwa ni ya ushindani na ilikuwa inashindaniwa nchi nzima. Hongereni sana kwa nyinyi ambao mmeshinda. Vile vile nichukue fursa hii kuwapongeza sana Taasisi ya Elimu kwa kuratibu mashindano kupitia kamati na hatimaye kupatikana kwa vitabu ambavyo leo tutakuja kuvigawa hapa. Mumefanya kazi nzuri, hongereni sana. Umefanya jukumu lenu kama ulivyoeleza mkurugenzi la kuchechemua hamasa ya uandishi wa vitabu na kuhamasisha wananchi kuweza kujisomea. Zoezi hili ni la kila mwaka, na mimi tu nitoe hamasa kwa waandishi waendelee kuandika na ili baadaye tupate vitabu vya kutosha kwa ajili ya kutumika katika maeneo ya kijamii na maeneo ya skuli. Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi hili linaloendelea leo linaendana sambamba kabisa na mageuzi ya elimu tunaofanya kule Zanzibar, ambapo suala la uandaaji wa vifaa vya kujifundishia na kujifunzia ni sehemu ya mageuzi ya elimu. Kwa hiyo kazi hii inayofanywa inashabihiana sana na malengo na vipaumbele vya serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Zanzibar sasa hivi, kwa wale mnaofuatilia, tunaimarisha sana miundombinu, na kwenye skuli zote mpya tunazojenga tunajenga maabara na maktaba za kisasa ambapo vitabu hivi pamoja na vitabu vingine vitakuwa vinawekwa kwa ngazi mbalimbali ili watoto wetu, walimu waweze kutumia kwa ajili ya kuongeza maarifa, ujuzi na ustadi zaidi. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kushirikiana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuendeleza utoaji wa huduma za elimu kwa ujumla wake. Nami nitoe wito kwa waandishi wa vitabu kushiriki katika kuandika vitabu, lakini kwa kuzingatia mila, silka na desturi za Mtanzania. Zanzibar sasa hivi iko tayari kuvipokea vitabu hivi ambavyo vitagaiwa Mheshimiwa mgeni rasmi, ili tukavisambaze kwenye maktaba na skuli mbalimbali za Unguja na Pemba.